Akinipenda mume inatosha. Sema anaomba samahani bado sana, yani tunafikiria. Upande mwingine moyo unarudi kwa sababu sisi tunafosiwa kufanya vitu ambavyo sio saizi yetu, ambavyo sisi hatuviwezi, tunafosiwa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, tulikuwa na mfululizo wa kukuletea vipindi mbalimbali vinavyohusu yule dada aliyegeuzwa kuwa miguu yake ya ng'ombe. Jambo lile lilienda vibaya zaidi, tukafikia Wifi Latifa naye kwa sababu ya mdomo wake akageuza miguu yake ikawa ya ng'ombe. Saizi mambo kidogo kwa upande wa Latifa amekuwa mazuri, lakini bi mkubwa Mama Khadija yeye anaomba msamaha. Kwa hiyo mbele yako hapa tupo na Latifa kwa sababu Mama Khadija ameomba msamaha kwa wote, Mama Salama na kwa Khadija. Tukaona tumfikishie ujumbe Latifa wifi, atuambie yeye ana mtazamo gani juu ya hili kuhusiana na msamaha. Habari yako dada?
Salama, vipi wewe?
Poa kabisa wifi. Wifi bwana, tangu juzi tumekuwa na wewe ukisema saizi kidogo mambo vizuri. Vipi hali yako?
Hali yangu burudani kabisa, buheri wa afya, mzima, namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa Yale maumivu ya miguu kugeuzwa ng'ombe vipi?
sana. Sina maumivu yoyote, yani kiukweli mimi mzima kabisa.
Umepona sasa?
Mwenyezi Mungu, labda aje kutokea maradhi mengine madogo madogo kwa binadamu ni kawaida.
Okay, na yale maumivu ya kuachwa, kwa sababu tulisikia shemeji naye alikupiga chini vile vile baada ya kuwa ng'ombe.
Amenipiga chini, ila nashukuru Mungu tushabembelezana, mambo yameisha.
Tena?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Mambo yameisha, tusharudiana na mpenzi wangu. Na hicho ndo nilikuwa nataka nikija kuhojiwa labda siku au saa na muda wowote nije niseme jamani, sijaachwa tena, nimerudiwa. Kwa kuwa tulikuwa tunapendana, ila alikuwa ni matatizo tu yametokea. Tushasameana na tusharudiana.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema saizi Wifi Tiffah saizi upo single ameachwa na kusema sema kwamba umeachwa, unawapa ujumbe gani?
Nawapa ujumbe kwamba msiwe mnaingilia mambo ambayo hayawahusu. Mkisikia mambo yaacheni kama yalivyo. So muongee tu ili mradi mnaongea kujifurahisha midomo. Sasa ndo tusharudiana na mume wangu na tuko pamoja. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo hakuna maumivu ya moyo.
Sina maumivu ya moyo wala ya miguu.
Akikupenda mama haitoshi.
Akinipenda mume inatosha.
Haya bwana, twende kwenye kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa bwana ni kuja kuomba msamaha. Mimi tangu mwanzo nimekuwa nikikaa kipaumbele sana kutaka kusuluhisha mambo yenu yaishe, msameane yaishe. Sasa Mama Khadija yule mama yako anaomba msamaha, kuna mambo yanamkuta, mambo sio mazuri. Kwanza unalionaje hili la kuomba msamaha kwanza?
Kwanza umekosea usema Mama Khadija mamangu. Mimi Mama Khadija sio mamangu.
Humtaki.
Ni mama mkwe tu alikuwa. Ila kwa sasa pia katika mama mkwe pia simuweki.
Humtaki.
Alafu hilo swala lake la kusema anaomba samahani bado sana, yani tunafikiria. Asitegemee tu haraka haraka eti kwamba anajiliza ana kazi ya kuomba samahani kila wakati kwamba ndo tutamsamehe kwa haraka haraka. Jamani, ni swala gumu sana. Ila kwa upande mwingine moyo unarudi kwa sababu sisi tunafosiwa kufanya vitu ambavyo sio saizi yetu, ambavyo sisi hatuviwezi, tunafosiwa. Yeye ndo alikuwa na roho mbaya. Na ndio maana akaweza yeye kutokutusamehe sisi mpaka dakika hii tumeamua kujitibu wenyewe mpaka tumerudi kwenye hali zetu. Ila yeye anaomba samahani, kashasahau kama sisi alitutesa na hajatusamehe yeye, tumepona kwenye mikono ya watu wengine.
Hakukusamehe.
Sasa anashangaa yeye anavyotaka kusamehewa haraka haraka hivyo.
Yeye anachosema bwana, kuweni na ubinadamu kwa sababu nyinyi maumivu yale tayari mnayajua.
Yeye mbona ubinadamu alikuwa hana? Kama yeye ubinadamu alikuwa nao, tulivyokuwa tunaomba samahani, tunalia kila siku, tuna kazi ya kulia kila siku, tunakuja waandishi wa habari wanatuhoji kila mara kwa mara kwamba jamani hivi mbona vile, tunajieleza, tunaomba samahani mpaka mitandaoni huko, tusaidie tusaidie, na hajatuelewa mpaka tumeenda kuponea kwa watu wengine. Leo hii yeye anaomba samahani, anataka kusamehewa haraka haraka, si ndio?
Anataka msamaha.
Si ndio manake? Sasa mimi ndo naongea Wifi Tiffah. Asubiri kwanza, yani mpaka mashetani yangu ya huko wapi aje atulie, nitamfikiria kwa kweli, ila bado.
Analalamika kwamba anapata maumivu makali sana, miguu yake sasa inageuka inakuwa kama miguu ya ng'ombe. Vipi kuhusiana na hilo?
Yaani acha igeuke mpaka iwe ya nguruwe, na bado hilo trailer picha kamili inakuja. Yaani hiyo bado hilo trailer picha kamili inakuja, liko njiani. Na yeye kusema asamehe haraka haraka, kwa kweli atupe muda. Tuendelee kumfikiria, yani tunataka aumie kidogo sana sana, yani tuone sasa maumivu aliyopata yanamtosha, ndio sisi tutamsamehe, ila bado kidogo.
Wifi Latifa, wewe ni muhanga wa miguu kugeuka kwa ya ng'ombe, unayajua maumivu yake. Maumivu yake yakoje? Lakini na kwa vile mama mtu mzima mpaka yule mpaka anafikia stage analia, maumivu yake yakoje?
Maumivu yake ni makali, tena makali vibaya mno, tena anayapata yeye cha mtoto. Yaani maumivu madogo sana anayapata yeye. Yaani leo usiku nimeongea na mganga wangu yule, nimemwambia aongezee kidogo, maana naona anabwata mpaka anapata nguvu ya kuongea, ina maana bado. Yule mpaka anapata nguvu, anahojiwa na waandishi, anaongea vile bado. Yale leo jioni Mungu akijalia nataka yaongezwe kidogo. Ili kesho akija hapa au kesho kutwa akisema anaongea na wale waandishi, sijui amekwenda kwake huko kumuoji. Yaani hata kunyanyua mdomo asiwe anaweza vizuri. Tusimuelewe. Ili ndo niweze sasa nimfikirie.
Ili ndo mfikirie sasa, useme hapa kweli maumivu kayapata.
Yeye kayapata.
Lakini Wifi Tiffah, tangu mwanzo tumekuwa na hali hii. Mmekuwa wengi mkilalamika, wewe ulilalamika sana, Salama alilalamika, mamake Salama alilalamika kwamba yale mambo sio mazuri. Kwa nini tu msisamee yakaishi, haya mambo yaishi?
Kumsamehe kazi ngumu sana. Yaani kusema tumsamehe kazi nzito na ngumu. Yaani yule akae kwanza asubirie ayapate yale niliyoyapata mimi, na nataka yale alionipata mimi mara mbili yake jamani, sijui unanielewa? Yaani yale mara mbili yake yamkute, tena yamkute kweli kweli. Yaani ndio mimi thamani yangu pale nitaipitisha. Ila kwa sasa hivi akae kwanza atusubirie. Asitake kutuforce afanye yeye anavyotaka yeye, ndio sisi tumfuatilize. Kama yeye vile yeye sisi alitusikiliza tungekuwa na mioyo, ila sisi wenyewe alitukazia.
Kweli.
Kwa na sisi inabidi tukaze kwanza. Hatuna mioyo, hata kama ndo tuna mioyo ya plastiki bwana. Inabidi tuibadilishe hiyo ya chuma.
Okay, kaka yako naye ana mkwe, ndo mkwe mwenyewe huyo anaumia miguu. Kwa nini basi hata usiongee na kaka yako haya mambo tu yaishe? Najua kaka yako atakuwa hajisikii vizuri. Wewe kama wifi na wewe ndo dada wa kaka. Kaka kama mkwe wake anaumwa lazima atakuwa hajisikii vizuri. Huoni ile labda kuna upande fulani na kulazimisha usamee?
Yule Khadija yule acha amkute. Kwa sababu gani? Khadija yeye alikuwa anajifanya yeye kwamba anataka kutusamehe sisi. Lakini kutusamehe sisi hawezi mpaka mama yake. Si ndio? Akashindwa kabisa kutusamehe sisi kwa kupitia mama yake. Sasa na yeye adhabu anayopata mama yake inabidi aipitie. Kwa sababu yeye alimsikiliza mama yake ndio maana akashindwa sisi kutusamehe. Kwa hiyo inabidi adhabu aipitie kama anavyoipitia mama yake ili aone uchungu wa haya maumivu. Kwamba sisi tulikuwa tunapata maumivu ya kiasi gani, lakini akaona yeye kutusamehe sisi inashindikana mpaka mama yake atogoa hedi. Kwa hiyo subiri apate na yeye kwanza, ndio na sisi tutakuja kubadilisha maamuzi.
Ni nini kikubwa kabisa alichokuuzi Mama Khadija ambako unasema bwana Mama Khadija hastahili kusamehewa, inatakiwa aendelee kupata mateso tuliyopata sisi?
Mama Khadija kutuuzi sisi kwetu ni vile alivyotufanyia, alichotufanyia sio kitu kizuri. Sababu yeye ndio alosababisha yote hadi kwenda kwa mganga kuturudishia sima maradhi ambayo sio saizi yetu.
Ndio.
Ina maana yeye kesi nzima inaendelea mpaka saizi ni yeye.
Kweli.
Ehe, ni yeye. Kwa kama ni yeye, ina maana yeye ndo anayepaswa kupata adhabu hizi, acha apate hizi adhabu mpaka sisi tutakaposema bana hapa yani inatosha, tumuonee huruma jamani, ndio tutampunguzia hiyo adhabu. Ila kwa sasa hivi ngoja kwanza ateseke.
Na labda wewe mwenyewe kwa yale maumivu uliyokuwa unayapata, ni kwa kiasi gani uliathirika labda kupungua mwili hivi? Kwa sababu saizi tunajua una siku ngapi hivi tangu upone, utakuwa umeshaanza kujifuatilia ujue vizuri kitu gani kimebadilika kwenye mwili wako, labda umepungua hivi au imekuwa kawaida tu?
Wewe nimenenepa bwana. Kwani nyinyi wenyewe hamnioni?
Ulivyokuwa unakaa ndani? Tunaona.
Nilivyokuwa ndani nilipungua. Ila sasa hivi jamani mnaniona hadi nina nuru. Nuru ninayo kabisa, namshukuru Mungu, hadi napaka mafuta na kaa chini napaka mafuta mwenyewe. Ina maana tayari nuru ninayo, namshukuru Mungu. Ila mateso niliyopata kule ndani au nilivyokuwa chini, hata mafuta mimi sipaki. Mwili wangu ungepungua masili mpaka nilikuwa nataka majani, yani badala ya chakula nataka nile majani. Ina maana tayari nilikuwa naelekea kufeli.
Kwa ng'ombe kabisa.
Ina maana tayari mimi nilikuwa naelekea kwa ng'ombe. Kwa hiyo mimi yani namshukuru Mungu kwa upande fulani hivi kwamba walilokuwa wanalitaka halikutimia kwa muda wake. Tukawa tumelikatishia njiani. Sasa sisi la kwetu sisi tunataka lifike mpaka mwisho, afu ndo tutoe samani.
Sasa kama sehemu ya kumshukuru Mungu, si ndio tumsamehe yule mama? Natamani asamehewe, maanake analalamika kweli kweli.
Mungu huyu huyu ndiye anayetufanya binadamu tuwe na roho mbaya, wengine tuwe na roho nzuri, si ndio maana yake? Kwa upande fulani mimi namshukuru kaniponyesha, akiwemo na mganga. Kwa upande fulani namshukuru pia anavyonifanya hii roho yangu nazidi kuwa mbaya. Naona natamani tu aendelee na haya mateso mpaka siku nitakapojisikia vizuri. Na maana Mwenyezi Mungu pia namuomba anibadilishe hii roho, kwa sababu hii roho naiona na yenyewe naikazia. Kwa hiyo namuomba aibadilishe, labda akinibadilisha ndo nitamsamehe. Ila kwa sasa hivi moyo wangu bado una fundo.
Kipindi kile ulikuwa mkimya sana. Ni kwa kiasi gani ilikuwa inakuudhi? Unajua unapenda sana kuongea, lakini kipindi kile ukawa mkimya sana. Kwa kiasi gani ilikuwa inakuboa ile kwamba saizi mimi nimekuwa mpole hivi siwezi hata kuongea?
Utaachaje kuwa kimya ndugu yangu na kuwa mpole? Mambo yanokukuta sio madogo. Wewe mpaka unafikia stage ndio kama hivyo unataka kula majani, unalia kama ng'ombe. Aya, unaongea nini pale zaidi ya kuomba samani ili usamehe utoke kwenye ile hali? Kama yeye sasa hivi anavotweta anavomba ile samani. Anaomba samani kwa sababu hata sisi tulishapitia yale. Kwa hiyo kwake bado mageni. Na ndio maana sisi tunakaza moyo kwamba sisi tulikuwa tunamuomba samani. Tulikuwa tunamueleza hali kabisa hadi tunavyoteseka, maumivu tunayoyapata na kutusamehe. Je, sasa hivi anaona maumivu yeye ni kwamba yeye ndo anaumia, sisi tulikuwa tuumie.
Alikuwa anapata burudani mnavyocheza viduku.
Tena anafurahi vibaya mno. Anasema kabisa anataka tuweke hadi na mapembe. Sasa sisi hatumweki mapembe, hatumweki nini, hayo hayo yanamtosha, ila tunayazidishia ukazo tu. Yani miguu yao sasa anasema inakakamaa. Leo ndo ataiona yani inakakamaa kama nyama ilovundikwa, yani nyama ile ilobanikwa mpaka ikachomeka tena. Ndo safari tunataka tumwekee hivyo.
Unajua hili swala mimi nikiendelea kulifuatilia naona nyinyi mnaleta ugumu kiasi kwamba na yeye itakuja kufikia muda ataamua aende kwa mganga sasa ili mwanze kurudishiana haya. Uoni kama haya yanaweza kufika huko kwamba ugumu wa moyo wake ukiwa ugumu wa mioyo yenu utasababisha haya matatizo yaendelee kwa
Yeye aende tu akajitibie, akipona afu amuulize yule mganga, mimi nimepona nataka niwarudishie wale, aturudishie aone. Yaani sisi tunataka wewe si hatuogopi. Yaani sisi tunamruhusu kabla hatujamsamehe, yeye aende tu kwa mganga, tumemruhusu. Aende kwa mganga akatibiwe, akishapona mwambie mrudishie salama yule mizigo, afu angalie mizigo inarudi.
Rudishie Latifa.
Nani Latifa, mrudishie Latifa ile mizigo au Salama ile mizigo, afu angalie inarudi.
Chuma.
Hey, chuma cha reli tena. Nakwambia kama mti mpingo. Kama chuma cha, yani chuma cha reli. Sio chuma hicho unachokijua wewe. Yaani jamani, tena sije akajaribu, msije mkamuongopea mwenzenu. Naomba jamani, ataumbuka vibaya.
Unajiamini sana kipindi kile uliteseka.
Sana. Sana najiamini kwa hili.
Ili nini kinachokupa imani kabisa kwamba hili hawezi? Nakumbuka hata mwanzo
Ingizwa hadi kwenye mdomo wa mamba. Usha kumuona mamba?
Temu hii.
Yaani mimi nimeingizwa kwenye mdomo wa mamba pap, afu nikatolewa.
Huyo huyo.
Mimi nimeingizwa, mimi unaoniona nimekaa hapa, nimeenda kuingizwa hadi kwenye mdomo wa mamba, mamba unaomjua wewe. So mamba wa picha wala sizoni, mamba.
Kwa hiyo mamba mwenye njaa
Na nimetolewa tap, nimekaa hapa kwenye kiti.
na meno yake, meno yake yale.
Haya, mimi unanilogaje tena?
Kwa hiyo saizi ni balaa.
Hatari.
Ugusiki.
Sigusiki hata kidogo. Yaani mtu aliyeingizwa kwenye mdomo wa mamba afu katolewa unamgusaje?
Si labda tunamwendea huko Mwanarumango ili walikoenda mwanzo.
Ah, we sio kweli. Aende hata Msumbiji, aende sijui wapi, aende kote kote panapojulikana huku. Ukienda kweli kuna uchawi konki. Afu anirudie mimi. Angalie shughuli yake. Ili balaa zito. Yaani ili balaa zito asijaribu hata kidogo.
Inaweza kawa mganga amekudanganya tu kwamba wewe saizi umekuwa chuma, afu siku akigusa tu unashangaa unayeyuka na manyunyu.
Jamani kaka, nikisema nikueleze nitakueleza mengi. Mimi hadi nishakufa nikafufuliwa nakwambia.
Wewe huyu.
Yaani kutibiwa huku sio masiara. Yaani vile nilivyokuwa na ile hali mimi niliuliwa, afu nimefufuliwa upya unavyoniona nimekaa hapa. Afu unaambia mimi nakufa. Mimi sifi tena, silogwi tena.
Labda ufe kwa ugonjwa wa Mungu tu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Basi.
Lakini sio binadamu wala vigagula aina yoyote.
Hawa wanaosema watakuroga.
Hao wanatapatapa na wataishia kutapatapa hivyo hivyo. Mimi nishawaelekeza, yaani mpaka mnataka nitoe siri ambazo sizo. Mimi hii siri mbili nimewatolea, nimeingizwa kwenye mdomo wa mamba nikatoka. Siri ya pili nishakufa mimi, nimefufuliwa. Siri ya tatu siisemi. Sababu sasa nitakuwa nawaibia siri nyingi, mwisho waende wakapone kwa urahisi.
Ila akajaribu hizo mbili nilizowapa.
Okay. Nini kikubwa unachokihitaji kutoka kwake ili uweze kumsamehe mapema? Maanake wewe unasema ateseke kwanza. Je, kama hataki kuteseka kwanza, akasema umchagulie labda nini kingine unachotaka ili uweze kumsamehe?
Mimi simchagulii chochote.
Ateseke.
Au la, kama anataka awe ni kila siku akai chini wala asimami juu. Awe anakaa kichurachura tu. Yaani anakijua kichurachura kutwa nzima kuanzia asubuhi au jioni, nimbadilishie adhabu hiyo anaionaje?
Yaani mimi nazungumzia apone kabisa.
Sitaki sasa apone, nimbadilishie adhabu kama anaiona hiyo mbaya.
Awe anakaa kichura.
Kichurachura tu awe anakaa hivyo, yani asimami yeye wala akai chini.
Si atavunjika miguu mwenzako.
Ndo basi sasa nimsaidieje?
Sasa hili swala kidogo limekuwa linachukua muda, linachukua nafasi kweli. Watu hamtaki kusameheana, yeye mwanzo alikataa na wewe leo unakataa. Uioni kwamba kuna nguvu fulani ya msamaha hapa, labda ukisamehe unapata hata thawabu hivi?
Nguvu ya thawabu naipenda na naitamani leo kesho, lakini kwa sasa hivi mwache kwanza kidogo, anipe siku kadhaa, labda niendelee kumfikiria kama nitamsamehe au sitomsamehe.
Nguvu ya msamaha.
Kama sitomsamehe basi nitambadilishia adhabu, au la, kama nitamsamehe haya inshallah tumuombe Mungu, ila kama sijamsamehe nimbadilishie adhabu. Na mimi nikakae leo niombe, nikae na malaika wangu niwaombe ushauri, wanipe ushauri, basi nije nikae naye chini nimsamehe, au la sijamsamehe nimbadilishie adhabu, sababu malaika wangu mimi watakaponiambia kwamba mpe adhabu hii ndo nitakayompa
Akae kichola. Akisema awe kama chura, akisema awe kunguru.
hivyo. Aya, hata kunguni nikikaa kitandani nambonyeza tu.
Mambo yamekuwa mazito sana. Vipi kwa upande labda wa Salama, umejaribu kuwasiliana naye uone labda yeye anaendeleaje?
Salama nimewasiliana naye, hajambo kabisa vizuri, ila ndo yale tulisema kwamba yeye mwenyewe alikiri akasema kwamba yeye hataki tena kuwa na kaka yangu, anatafuta maisha yake binafsi. Kwa hiyo na sisi pia tuliridhia. Ehe, kwa hiyo yupo tu vizuri na ana maisha yake sasa hivi, anaendelea na shughuli zake ndogo ndogo, yuko huko anafanya biashara huko kwenye miji yake.
Okay, baba ndiye aliyeshughulikia wewe mpaka unakuja kupona, mpaka hapa ulipo leo tunakuona umependeza. Baba ndiye aliyezunguka. Unampa ujumbe gani babako?
Ujumbe nempa baba yangu, namshukuru kwamba kuwa ni baba yangu. Nashukuru kwanza kuwa na baba kama yeye. Namshukuru sana. Sababu bila yeye nisingekuwa mpaka hapa dakika hii, na Mwenyezi Mungu pia. Sababu kanihangaikia na kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu nimepona. Ehe, yani najivunia kuwa na baba kama yeye. Kwa kifupi ni baba mzuri, kwamba baba ambaye anaguswa na jambo la mwanae mpaka anahangaika mpaka mwanae napona na kalia hivi, ni wa baba siku hizi wachache sana.
Okay, unaweza ukamwambia nini mtu ambaye huwa hapendi kusamehe watu wengine kama vile mama yake Khadija alivyokuwa hataki?
Mimi napenda kuwashauri kwamba watu wasiosamehe, kusamehe ni kuzuri, ila kusamehe pia inakufungulia baraka. Lakini unapokuwa msamehi mwenzio, ina maana na mwenzio naye anaweka kinyongo kwamba endapo nitapona bila msamaha wake na mimi nitafanya hivi, ndio kama mimi nilivyofanya. Ina maana leo hii mama yake Khadija angekuwa amenisamehe mimi, kwangu mimi ingekuwa ni rahisi sana kumsamehe yeye, au la hata haya maradhi asingempata.
Moja kwa moja.
Ila kutokana na yeye hakunisamehe na mimi nilivyopona nikaoa mwambia huyo naye amrudishie. Kwa hiyo inakuwa visa juu ya visa.
Okay.
Ehe. Ina maana angenisamehe jambo lingekuwa lishaisha. Sasa hizi ingekuwa maisha mengine yanaendelea, lakini imekuwa vita kwa sababu ya kutokunisamehe kwake.
Sasa kwa hilo huoni kama naye anaweza akaweka kinyongo kwamba wewe umsamehi ndio akaweka kinyongo kama ulivyoweka wewe mwanzo?
Ndio nishasema yeye aweke kinyongo, afanyeje? Nitakapoamua kumsamehe mwenyewe nitamsamehe. Umenielewa? Nitakapoamua kumsamehe nitamsamehe. Nitakapokaa kimya niseme bwana hili jambo eti ndo hivi na hivi na hivi, yeye atajua nini mwenyewe, umeelewa? Ehe, kwa hiyo yeye asinifosi. Yeye akiamua kama akanirudishie maradhi, akanirudishie.
Ujali.
Nimemruhusu.
Kabisa ujali.
Yaani nimemruhusu kiroho safi.
Okay, tunaenda tunamaliza maliza hapa. Labda unaweza ukatuachia ujumbe gani?
Ujumbe mimi ninaotaka kumwachia au kuwaachia jamani, kwamba mtu anapokuwa anakuomba samahani unatakiwa kumsamehe.
Kwa sababu ina maana mimi na wao tusingesameheana, leo hii isingekuwa vita. Ina maana vita vinakuwepo kwa sababu ya kutokusameheana. Yaani inakuwa vita juu ya vita kwa sababu ya kutokusameheana. Na ndio maana mimi namwambiaje, kama kuna uwezekano yeye akanirudishie tu huo ugonjwa, ina maana tayari ni vita juu ya vita. Ndio ujumbe wangu huu wa leo.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi. Kama vipi, kama una ugonjwa nenda karudishie tu, sisi hatukusamei. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.